Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. Guys, I want us to help one of our sisters ambaye ako Oman. These cases I always share them na ninajua zinasaidia watu sana. Hizi cases we are learning from them na zinasaidia sana. Kuna huyu msichana anaitwa Esther Nyambura Kamau. Alienda Oman 20th of December, akafanya kazi for the first 2 months, alikuwa sawa. Ikafika mwezi wa tatu akawa kifua yake ikaanza kufungana. So ameng'ang'ana tangu March, amekuwa tu mgonjwa, amekuwa tu mgonjwa. Anajaribu kuongea na agent wake. By the way, agents wenye wanapeleka watu Oman, hao ni matraffickers tu. Hakuna mtu ako serious. Ni bora tu wa kuconvince wakuvukishe the other side. So huyu agent wa Kenya anaitwa Mary Kagunda, alimuuza kwa agent mwenye pia kuna nyumba yake, jamaa mwingine mwenye kuna nyumba yake ana ofisi. So like ukitoka Kenya anakupeleka tu kazi direct. Sasa huyu msichana imefika mahali amelemewa. Amelemewa, anaweza kufaint, akifaint huyo boss wake huwa anatoroka anamwachanisha, like yeye aone amuke, aone asiamuke. So ilifika mahali penye walikuwa wameenda sherehe akaanguka. Huyo boss wake alimwachanisha, lakini juu watu walikuwa wengi walimpeleka hospitali, then akatolewa hospitali wakamrudisha wakampeleka kwa nyumba ya boss, yaani penye anafanya kazi. Ule boss wake alikuwa ameenda kwao, na sasa huyo msichana vile walimtoa hospitali walimwachanisha kwa hapo hapo kwa hiyo nyumba. Hawataki kujua kama anaendelea sawa, hawataki kujua kama anakula ama hata kula. Yaani amekuwa kama kaorphan tu hivi, yani in a foreign land. Na hiyo kitu imekuwa ikiniumiza. Jana nilishare, lakini naona kama huyo boss wake ni kichwa ngumu, lakini bado we are not giving up. I don't know who might be watching, but najua kuna watu wenye wata watch hii video na tunaweza kusaidia huyu msichana. So huyu msichana ako kwa boma, amewachwa, ni mgonjwa. She has been left unattended. Na agent wa Kenya wakati waliongea na yeye alimwambia ati hiyo ni njaa inamfanya, ati ataongea na tajiri wake wampe chakula, atakuwa sawa afanye kazi. So agent aliongea na boss wa msichana akamwambia huyu msichana ako na shida ni njaa na tumeagree atakula, mumpe siku 2 apumzike aendelee kufanya kazi. Na unajua Mwarabu juu sasa wanamconvince like hawataki waombwe pesa pesa juu anaenda kumaliza 6 months, ikifika date 20 atakuwa amemaliza 6 months ya probation imeisha. Sasa wanamwambia tu ati tumesha agree na huyo msichana, kitu utafanya atapewa chakula pumzike siku 2 arudi kufanya kazi. Maki huyo ni msichana mwenye amegonjeka since March. Saisi tuko June, consecutive like amegonjeka na amedevelop ugonjwa yenyewe kuwa nayo. So saizi mimi nimekuja kwa watu wa The Lucky Mum Family again. Tujaribu tena kupigia huyu bosi wake, hata kama kuna hiyo roho ngumu aje, aachilie huyu msichana aweze kurudi nyumbani because condition yake sio nzuri. Because hata kama alikuwa anaanguka anguka huwa anamgombeza, anamwambia wewe kazi yako hapa ni kukula na ufanyi kazi. Unajua sasa mtu akilemewa amelemewa. Na mimi siwezi taka kuona ati mtu anateseka na saa zingine maybe nimepewa hiyo kesi na huyo mtu anaendelea kuteseka, maybe anaumia na mimi sijaweza kumsaidia. Hiyo huwa inani affect sana. So nataka kujua where you are watching me from, na nataka mtu andike hi so that niweze ku pin number za agent. Huyu Mary Kagunda hii ni ofisi yenye nimeletanga hapo kwa mtandao kila wakati. Ni sisters mpaka mtoto wako na agency yao Kasarani, wanapeleka wasichana Oman. By the way, kama uko na mpango ya kwenda Oman na kupitia kwa Mary Kagunda, Teresia Kagunda, hao watu watakuachanisha tu. They don't have specific offices. Wanaongea na watu online, wale wenye wako kwa nyumba zao. Like tuseme like mama kuna nyumba yake na mimi nachukua wasichana. Oh, Dorcas, thank you. Sasa anatuma direct, hawafanyi legal process mzuri yenye inaeleweka. So hata mtu akipatwa na shida, ule agent wa huko anasema huyu anajifanya ni kazi hataki kufanya. Na sasa kitu funny, sorry, yule msichana penye anafanya kazi ni kazi ya agent, ndio sasa hata imefanya yeye kukosa kupata msaada, because boss akisema huyu ni kujifanya, agent pia anasema ni kujifanya, their cousins. So wanamwambia ni yeye anaumia. Saizi wamemwachanisha huko, hawataki kujua kama ata survive ama hata survive. Nataka mtu anisaidie kutafuta huyu mwanamke anaitwa Mary Kagunda, ako hapo Kasarani. Ashughulikie huyu msichana, huyu ni msichana wake, mwambie ashughulikie huyu msichana mwenye anasema ati ni njaa ako nayo. Mary Kagunda namba yake ni 0722 758 403. Huyo ndio agent wake wa Kenya. Boss wake, namba ya boss wake ndio hii. Huyu boss ni amwachilie tu huyo msichana, because sasa kama haja gani kama hataki kumwachilia, wamemwacha unattended na ako mgonjwa. Acha hakuna kitu kibaya kama ugonjeke ukiwa kwa wenyewe in a foreign land, hata hujui unaanzia wapi. +968, hiyo ni namba ya boss wake. +968 954 41296. +968 954 41296. Huo ni boss wake. Na pia agent wa Oman ni kazi ni huyo boss wake. Sasa huyu msichana kupata msaada imekuwa ngumu, but I'm hoping for the best. 968 +968 954, sorry, +968 99 11 59 99. Hiyo ni agent +968 991 115 999. Acha nipini hizi numbers. Dorcas Wanja, Pauline is watching from Jeddah. Hana anasema hello. Hi like mom Evelyn Kerubo. Rembo Mother Utori anasema hello, ako Oman. Oh, Mama Keskopo anasema barikiwa like mom, najua huyo demu atasaidika, atasaidika. Amina. Na mimi hiyo ni matumaini yangu. Tafadhali tushirikiane tusaidie huyu msichana because huyu bosi wake anakaa pia ni kichwa ngumu. They don't care about their maids. Ikiwaachanisha tu wada huko, aidha uone ukue hai, uone ukufe, hiyo sio shida yake. Most of the bosses, they don't care ukiwa mgonjwa, wanaona like unajifanya na wanaamini kuwa our maids hawachoki, wametengenezwa na chuma, hawatumii damu. So the moment utasema uko mgonjwa, kama unafanyia Mwarabu kazi, itaonyesha utaki kazi, ni kazi utaki na unataka kutumia pesa yao bure. Hiyo ndio tabia yao. Huyu anasema the luck mom kindly have inboxed you please. Okay, I will check later after we are done with this one. Na pia nataka kuambia watu wa kuongeza contract, tafadhali mwache kuongeza contract. Saizi niko na kesi tatu kwa inbox yangu, watu waliongeza, mwingine aliongeza miezi 6, mwingine akaongeza miezi 3, wote wamefukuzwa bila malipo, wametupanishwa huko airport, wamehangaika.
Once I'm done with this case, naenda kufuatilia hizo kesi zao. Tafadhali wacheni kuongeza contract wale wenye wanafanya kazi Gulf. Because hao watu wanakuwa wanyama. Hiyo pesa mnawafanyia kazi for free ndio watatumia kutafuta maid mwingine. Tafadhali. Kama wewe umeongeza contract na hujaenda mbali sana, uanze kurudi nyumbani. Peaceful anasema huyu Mary Kagunda nimesikia kesi zake mingi yake. Mungu atutangulie dada yetu, Mungu atutangulie na like mom family yake, msichana asaidike. Mary Kagunda, kama mliona kuna msichana alikuwa na trend, alikuwa amerepiwa nyuma Oman. Sister yake anaitwa Teresia Kagunda. Alisema tu hamtatushtua. Like they don't care the moment wanahakikisha umeenda hiyo Oman, wameshapokea pesa yao. So for you hata ukufe ukue hai, hiyo ni shida yako na familia yako na wewe mwenyewe. But tukiendelea tukiangalia tu watu wetu mtu anaenda na anaachwa mahali anahangaika. Wengine wanakufa hata bila kuambiwa, wengine hata wanakufa bila kujua. Simply because of wale watu wenye wako tu na tamaa, wao wameshapokea pesa, juu sio relative yao, utazidi kuteseka. Huyu msichana amekaa, ameachwa kwa nyumba bila kukula, yani ni mateso tupu. Na hawataki kujua, hawataki kujua ata survive aje, hawataki kujua. Niambie kama walikuwa hapo kwenye penye walikuwa sherehe, alianguka tu hivi vile alifaint, boss wake alitoroka for good. Akakuja kupelekwa hospitali na watu wengine tofauti. Like hata akianguka kwa hiyo nyumba yake ni yeye atajiamukia masaa yake. Like right now vile alitolewa hospitali akawekwa kwa hiyo nyumba, wakaenda wakamwachanisha. Ni yeye atajua tu vile atasurvive. So mi nataka kuambia tu watu wanisaidie kushare hii video. Jaribu kunisaidia kupiga hiyo simu so that huyu boss ajue tu huyo ni mtoto wa mtu, pia ni mama ya mtu. Because for that boss yeye anaweza pata replacement. But what about the family of this Esther Kamau? Watapata replacement kweli? Watoto wake watapata mama kweli? Familia yake itapata sister, watapata daughter? Akoma ni upande gani? Nitashare na wewe location kama uko Oman. Na kama huyu demu ajipeleke polisi. Sasa mtu mgonjwa atafika aje polisi? Hata anaweza kujifikisha aje polisi na kwa condition yake saizi ni mbaya. Na wale watu wenye wako pale, unajua the moment agent anadunga shindano, agent akishadunga boss shindano, juu wamesema huyo msichana ni kujifanya ni njaa ako nayo, ati mwache chini alale siku 2, mumpe chakula, siku ya tatu ataamuka aanze kufanya kazi. Na ni mtu mwenye amegonjeka for since March. This is the third month. Ni common tumrate yeye yuko side gani? Utachukua namba yangu mimi nikutumie location penye yako. These people, mtu akiwa mgonjwa huwa wanaona unadanganya. Ndio naambia watu, na hata kama kuna plani ya kwenda Gulf, jua tu wewe uendi kugonjeka. Kwa sababu ukigonjeka wewe ni mbaya, wewe ni kazi imekushinda, unaona. So ni wewe na maisha yako. But we are not going to keep quiet. Tukiona watu mtu ako kwa hali mbaya alafu amekuwa neglected hivyo, na huyu mtu anataka upone umfanyie kazi. That is why most of the time naambianga watu ukikuwa mgonjwa usifanye kazi. Like hao watu they are not appreciative because utakuwa unawafanyia kazi siku zote, ile siku utagonjeka mara moja, siku moja wewe ndio utakuwa mbaya, watasema vile wewe ni mbaya. Unaona? Watasema vile wewe ni mbaya. So ukiwa uko mgonjwa usifanye kazi. Hiyo ikuange tu kwa akili ya watu, mtu ajue tu, hata hao mabosses hata wakiambiana wanasema tu Mkenya akigonjeka hawezi fanya kazi. Wajue tu hivyo, waseme wa Kenya, mtu Mkenya akisema ni mgonjwa anamaanisha ni mgonjwa. Juu nilikuwa naambia watu kuna watu wengine wanatakanga kurudi nyumbani na saa zingine unakumbuka uko na mahitaji. Hata kama uko mgonjwa unajikaza lakini unalemewa. But ujue tu familia yako haitapata mtu mwingine kama wewe. Boss atapata mfanyikazi tena.
Mwenye ako na nguvu kukushinda. So afya yetu ikue, tuiweke mbele. Mi nataka kuwa request tu munisaidie, kama kuna mtu anaweza kuwa amejaribu, ajaribu tu kupiga hizi namba, tusikie huyu mwanamke Kagunda anasema nini, kwa sababu mtu mwenye amewauzia, ameuza agent ni mwanaume mwenye anafanya biashara online, ndiye alimpea kwa huyo msichana. Huyo mtu hana ofisi, ni mtu anaoperate kutoka kwa nyumba yake, na sasa imekuwa hao watu ni relatives, so wanamtesa pale tu. Hata sasa unaona hawezi kuripoti kwenda kwa nini, hawezi kuripoti kwenda kwa agent ati sasa nimeachwa kwa nyumba, na agent ni kazini ya bosi wake. Ni sisi tu tutasimama as a family tuweze kumsaidia. Eunice anasema Mungu apiganie huyu dada, so bad. Mama Kekwenda, that is true. Ukiwa mgonjwa bado wataka ufanye kazi. Hiyo ni tabia yao. Naomba tu mtu anipigie namba ya America Kagunda 0722 758403. Uliza huyu mwanamke, huyu msichana mwenye alipeleka Oman anaitwa Esther Kamau. Amejua ni mgonjwa since March. Haja gani anasema ni njaa inamsumbua. Imagine kuna vitu zingine watu wanaambiwangwa ukiwa mgonjwa, mpaka saa zingine unaona hata watu wengine wanamaliza kujiua tu. Ati uko mgonjwa mtu anasema ni njaa, hiyo ni njaa uko nayo. Ama uko mgonjwa unasikia hata Waititu ama Waiguru anaanza kusema wewe unataka mwanaume, ni mwanaume umemiss, ndio maana unasumbua. Like yani wanakuambia ile kitu yenye itakudunga shindano. Like unasikia tu yani hao watu hawana haja na wewe. Ukisema tu ni uko mgonjwa anasema huyu amekumbuka wanaume. Huyu ni wanaume anataka, huyu ni mwanaume anataka. Ama huyu anajifanya, huyu anasijui anataka nini, hataki kazi. Hata saa zile uko mgonjwa tu kabisa, mtu anakuuliza hutaki kazi. Like hiyo kazi ndio mambo yote. Afya yako je? Tuangalie afya yetu, hata kama tunatafuta pia afya yetu ni muhimu. So mi nataka watu wanisaidie pia kupigia huyu bosi wake, namba yake ni +968 95 44 1296, +968 9544 1296. Huyo ni bosi wake, muulize kwa nini ameacha huyo msichana kwa nyumba akiwa mgonjwa, mbona ame neglect maid wake, what is the way forward? Haya, nitafutie pia agent. Huyu mwanaume, huyo agent anakuanga mwanaume yeye. Ni +968 9911 599 99. Mama Kikwete anasema I was with one Ugandan in the same family, alikuwa mgonjwa mpaka akawa wazimu. Walai hawakuamini, hata akalemewa. Dakika ya mwisho alipelekwa kwa polisi, akasema anataka aende kwao. Imagine sahii yuko poa, baada ya kufika huko akapata matibabu. Guy, mi nilivunjika mguu hadi nilikuwa nashindwa kutembea, lakini kazi wanataka nifanye, but unajua maombi ilinisaidia sana. Amina. By the way, watu wa pia tuombeane. Ikiwa uko mahali pazuri, take your time ombea wale wenzako pia wenye wanapitia. Haringa Christian anasema hawatambui ugonjwa. Mimi jino ilinisumbua nikagoma. Wakanishughulikia end month, wakajaribu kunikata salary yangu, ndio nikaenda likizo kabisa mpaka wakatuma do, ndio nikaanza kazi. Pia inatakana pia ujue rights zako. Pia nataka kuwakumbusha kuna jamaa anajiita Lucky Mum, anaitwa Nixon Langat. Nixon Langat amenisumbua sana. Anatumia picha zangu kukoni watu on Facebook, atakwambia tu atakusaidia, atakupea KCB sijui account number, ukimtumia usikuje kulia. Anytime you will be conned with someone, maybe anakuambia anakuuzia mchele, anakuuzia sukari na hujatuma pesa yako ingie kwa Debra Nyanchoka, umekoniwa. Anytime utakoniwa na mtu anakudanganya, pia kuna kazi. Usikuje kwa inbox yangu kucomplain. I'm still sounding a warning to many people, watu waelewe. Namba yangu ni moja inaanzanga na 27 inaisha na 30. So ukiona mtu anakupea namba zingine ati juu ameweka profile yake kwa WhatsApp ya, profile yangu kwa WhatsApp yake, that is not me. So hata ukistrain kunitumia screenshots vile mlichat na huyo mtu, hautakuwa na bahati. So if you are following me utakuwa unaelewa kuwa nimekuwa nikifanya hii video sana kila saa nikisema kuna watu wananiimpersonate.
So ukikoniwa na mtu mwingine, please usikuje kulia kwa inbox yangu because sitakuwa na hiyo time. Unaona? So ni vizuri watu waelewe. Ukitaka msaada wa Lucky Mum, hakikisha unaongea na mimi. Unaweza nitafuta hapa Facebook, nitakujibu. Because Facebook page yangu iko na 212K followers. So ukiona mtu ako na 2K followers na una feel like huyu ni Lucky Mum anakuchat on a serious note, that is not me. Mimi huwa tena si chat watu. Aidha unipigie ama tuongee na wewe na voice.